Niondolee roho ya hasara. Bwana wa majeshi, watu wameenda hasara, lakini mchana wa leo naomba unitenganishe na roho ya hasara. Sema, nimekataa kupoteza jasho yangu, nimekataa kupoteza kazi ya mikono yangu. Sema, nimekataa bidii ya moyo wangu ipotelee bure. Sema, nimekataa kuifanya kazi ya bure mwaka wa 2024. Nimekataa kuyanena maneno yasiyo na faida. Nimekataa kupoteza muda wangu kwa mambo yasiyo na faida. Nimekataa kupoteza muda wangu kwa watu wasio na faida. Sema mchana wa leo, Bwana nisaidie, nipe watu maishani watakaonifanya nipate faida, nitengeneze faida maishani mwangu. Sema nimekataa ushikamano wa hasara, ushikamano wa hasara. Sema tena, ushikamano wa hasara, in the name of Jesus. Nataka nikupatie dakika 2 uombee watu wenu ushikamano wa hasara, Mungu awatenganishe nao in the name of Jesus. Ombea mtu katika jina la Yesu Kristo. Ombea mtu katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wanapoteza miaka yao bure. Kuna watu wanapoteza nguvu zao bure. Kuna watu wanapoteza miaka yao bure, masaa yao bure. Wanashikamana na mambo ya hasara, wanafanya kazi zisizo na faida, wanashikana na vikundi ambavyo havina faida, vikundi vya kuleta hasara ndani ya familia, vikundi vya kuleta majuto. Jiombee na uombee watu wenu. Jiombee na uombee your brother. Jiombee na uombee your sister. Jiombee na uombee wazazi wako. Jiombee na uombee your friend. In the mighty name of Jesus. Jiombee na uombee mke wako kama yupo, na kama bwana wako yupo, muombee in the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mchana wa leo ninaomba, ninajiombea, ninaombea mke wangu, ninaombea watoto wangu, ninaombea my brothers and my sisters, ninaombea fellow watu wa Bwana mababa ambao ni washirika wa mwili wa Kristo, ambao ni washirika wa kanisa hili, ambao ni marafiki wangu wa karibu. Baba, roho ya hasara kwao, roho ya hasara kwangu ninaikataa. Mshikamano wa watu ambao wataniletea majuto na hasara ninakataa mchana wa leo. Kila mshikamano ambao ni hasara, kila mshikamano ambao ni majuto, Baba tuondolee in the mighty name of Jesus. Mshikamano wa hasara Baba ninaukataa kwa my brothers and my sisters. Mshikamano wa hasara kwa watoto wangu ninaukataa. Mshikamano wa kuleta hasara even Bwana wa mbinguni kwa mke wangu ninakataa in the mighty name of Jesus. Siwajui marafiki wake, pia sijui marafiki wa watoto wangu, pia sijui marafiki wa my sons and daughter. But I pray today, oh God, that you may hear my prayer. Mshikamano wote wa hasara Baba tuondolee kama kanisa la Holiness of Christ. Mshikamano wote wa hasara Baba tuondolee leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. My God, kila mshikamano wa kuleta hasara in my life huo ninaukataa. Mshikamano wa kuleta majuto in my life ninaukataa. Mshikamano unaoleta kifo ninaukataa. In our lives, oh God, tunakataa mshikamano unaoleta makesi tunaukataa.
Mshikamano utakaofanya tutajwe kwenye makesi, mshikamano utakaofanya tutajwe kwenye makoti, mshikamano utakaofanya Bwana tujipate kwenye mabaa. Baba, tumekataa mshikamano wa hasara in the mighty name of Jesus. Separate us, oh God, tokana na hii roho ya hasara in the mighty name of Jesus. Tumekataa kuluza, tumekataa kwenda losa in the name of Jesus. Hii roho ambayo inafanya mtu aende hasara, Baba, ninaikataa. Miaka yangu haitakuwa ya hasara, siku yangu haitakuwa na hasara, biashara zangu hazitakuwa za hasara. Baba, urafiki wangu utakuwa wa hasara. Nimekataa kwenda hasara kwa njia yeyote, kwa njia yeyote, kwa njia yeyote. Baba, niangalilie mahali popote hasara inaweza ingililia. Baba, funga huo mlango mahali hasara inaweza ikapitia. Baba, funga huo mlango ndani ya familia yangu. Baba, funga huo mlango ndani ya kanisa lako. Baba, funga huo mlango ndani ya maisha yangu. Baba, funga huo mlango kwa nyumba yangu na kwa familia yangu. Baba, funga huo mlango kwa watu ninaofanya kazi na wao, kwa leaders wangu wote. Baba, funga huo mlango wa hasara. Waambie Bwana, funge huo mlango. Baba, hasara kupitia watoto wangu wanaposoma, wanapocheza, wanapotembea, wanaposafiri, nimekataa roho ya hasara. Hata ninapo drive, hapa ninapopeana gari zangu, ninakataa roho ya hasara. Nikiwa barabarani, hasara inatokana na barabara, ninaikataa. Hasara inayotokana na kulima, ninaikataa. Hasara inayotokana na ufugaji, ninaikataa. Hasara inayotokana na njia yeyote, Baba, ninaikataa in the mighty name of Jesus. Protect my life, O God, tokana na roho ya ruza in the name of Jesus, in the name of Jesus. Nimekataa kwenda loza in the name of Jesus. In my business, nimekataa losses in the mighty name of Jesus. Katika kuhubiri Injili, nimekataa kwenda hasara in the name of Jesus. Ninapohubiri Injili, nitaipata faida, nitampata Kristo ambaye ndiye faida yangu, nitapata kile ninahitaji, sitaenda hasara kwa sababu ya kuhubiri Injili. Hapana, hapana, hapana. Roho ya hasara katika uimbaji wangu ninaikataa in the name of Jesus. Roho ya hasara nimeikataa, roho ya hasara. Ambia Bwana afunge hiyo milango ya roho ya hasara. Inagojea kile unapata, inaitisha. Inagojea upate mshahara, inaitisha. Inagojea mali zako, inaitisha. Ambia Bwana akufungie mlango wa hasara. Pesa unazozipeana bila sababu, pesa unazopeana zikatoe mtu ndani ya gereza, zikatoe mtu ndani, zikatoe hongo. Oh my God, ziende kwenye hospitali. Roho ya hasara na madawa, roho ya hasara na makesi, roho ya hasara ninaikataa leo in my life, in your life, in the name of Jesus. Wale wote wanaofuata ujumbe wa leo, ninakataa roho ya hasara kwao in the mighty name of Jesus. Ninakataa roho ya hasara kwao in the name of Jesus. Roho ya hasara ninaikataa. Roho ya hasara ninaipinga. Roho ya hasara ninailaani. Father, I thank you. Mwinulie Bwana mikono, sema: Bwana Yesu, niondolee roho ya hasara, nisaidie kujua mambo yale yanayoweza kuniletea hasara, nijiepushe nayo, na kwa yale sitaweza, wewe Bwana wa majeshi niepushe nayo, kwa maana unaweza. Mwambie, okoa moyo wangu, okoa nafsi yangu, okoa mwili wangu, okoa jamii yangu tokana na roho ya hasara. Kuanzia dakika hii Roho ya hasara inisahau na isahau familia yangu. Sema nimekataa kuanzia leo, hakuna hasara juu ya maisha yangu. Sema kutoka ndani ya moyo wako, sema kuanzia leo nimeikataa roho ya hasara maishani mwangu. Bwana wa majeshi, hakikisha maishani mwangu hakutakuwa na hasara in the name of Jesus. Kuanzia sasa mpaka nitakapotoka duniani, roho ya hasara bye bye in the name of Jesus. Sema roho ya hasara kwa watoto wangu, kwa nyumba yangu, kwa watu wangu, hiyo ninaikataa. Kila kikundi kinachoweza kuleta hasara ninakikataa kwangu na kwa watu wangu na kwa marafiki zangu. Roho ya hasara hapana, in the name of Jesus. Sema tena, roho ya hasara hapana, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Mwinulie Bwana mikono, na kama kuna watu wameketi wasimame, niwaombee dakika moja, roho ya hasara isiwe katika maisha yako. Let me tell you my friend, kuna wakati ambao moyo wangu ulikuwa chini sana na ulikuwa na machozi mengi, maana tangu nifungue hii huduma tukiwa na Mungu tumesaidia watu wengi sana, na ninasema sana maana Mungu ni mshuhuda ya kwamba chochote kilipotikana katika nyumba yake, even today kuna watu tunagawana na wao ndio maisha yao yasikwame. Even today, hata ile sadaka mtatoa leo, kuna mahali itaenda, haitaingia tu kwa mfuko wangu pekee, haitalipa tu stima, haitalipa tu maji. Kuna watu wameigojea ili wengine wakule na wengine labda wavae na wengine labda wasome. Hii church Mungu ametuwezesha. Kuna mambo hamjui, lakini hii kanisa ina mizigo ambayo imebeba. Kuna watu wanasoma, kuna watu wanakula, kuna watu wanakunywa, kuna watu wanavaa wakigojea Mungu. Kuna mambo mengi sana tunafanya na hii huduma na kile ambacho watu wa Mungu wanatoa, tunafanya hivyo. Kwa hivyo nikawa nimevujika moyo kwa sababu wengi wao baada ya kuwasaidia wakishafaulu, wengi waliniacha, wengi wakawa kinyume na hii huduma, wengine wakaongea maneno machungu sana, na nikafika mahali nikamwambia Mungu, moyo wangu umechoka na sitawahi fanya hivyo tena. Hata wachungaji wengine wenzangu sionangi wakifanya hivyo. Wao wanajua kupokea lakini si kutoa, but mimi najua kutoa kuliko kupokea. Kamwambia Mungu, from today naona ya kwamba niachane na hayo mambo. Mungu akaninenea, kaniambia kwamba Mûirûrî, nimekuita kama Joshua, kazi yako ni kwenda vitani na watu, na ni lazima hata wewe ubebe mishale yako. Jambo lingine lazima uwaongoze. Wewe sio mtu wa kuachwa vitani, na ndio maana kila mtu akiwa vitani lazima uingie, na vita vingine vitakugharimu, vita vingine ni wewe utatoa, vita vingine ni wewe utapatia wale wako vitani chakula, wakati mwingine ni wewe utawapa mavazi, maana wewe ndiye jemedari katika area ya ushindi wao. Lazima upigane vita mpaka utokee. Lakini Mungu akaniambia siku hiyo, I want to make sure ya kwamba katika maisha yako hautawahi enda hasara. Mungu aliniambia hautawahi enda hasara. Either mtu atoke ndani ya church, either mtu afanye nini, Mungu aliniambia hautawahi enda hasara in your life. And I declare. Na huyo ni Mungu alideclare na akasema hivyo, na surely nimemuona Mungu. Mambo yametokea mengi, lakini nakumbushanga Mungu, remember vile ulivyoniambia, na wewe ni baba yangu, sitawahi enda hasara. Today nataka nikuambie ya kwamba kuna uwezekano na wewe Mungu akuweke kwenye kiatu changu na aseme ya kwamba hata wewe hautawahi enda hasara. Inua mikono yako mbele za Bwana, sema: Bwana Yesu, mchana wa leo chochote kinaweza leta hasara Maishani mwangu naomba ushughulikie, na sio leo tu, naomba maisha yangu yote Baba, shughulikia mambo yanayoleta hasara kwa watoto wangu, kwa marafiki zangu, kwa mambo yangu, kwa wale wamenikaribia. Baba, ninaomba hata kijiji ninachokaa, stima ninayoitumia, gesi ninayoitumia, moto ninaotumia, usiwahi niletea hasara. Chakula ninachokula kisiwahi niletea hasara. Na hili ombi ninaomba kwangu na familia yangu, mambo yatakayotukia ndani ya nchi hii ama nchi za nje, ninakataa hasara ndani ya familia yangu. Sema, ninakataa hasara juu ya maisha yangu kuanzia siku ya leo. Liandike jina langu na kusihi Jehova, liandike jina langu na kuomba Mwokozi, liandike jina langu na kusihi Imanueli kwenye kitabu cha wale ambao hawatawahi pata hasara maishani mwao. Sema, nimeinua mikono yangu iondolee hasara. Lolote litakalolifanya, ondoa hasara, leta faida. Bwana wa majeshi, lolote nitakalolifanya naomba liniletee faida. Weka hiyo mikono kwenye kichwa chako. Sema, Bwana Yesu, naweka mikono kwenye kichwa changu mahali mawazo yangu yalipo, ili uniondolee mawazo ya kuniletea hasara mimi na jamii yangu. Mawazo, maamuzi yanayoleta hasara, hayo nimeyakataa, hayo tumeyakataa, hayo nimeyakataa. Maamuzi ya hasara, maamuzi ya hasara, matendo ya hasara, hayo nimeyakataa. Hatua za hasara hizo nimekataa. Kazi za hasara, safari za hasara, vikao vya hasara, hayo nimekataa. Sema, kuanzia leo, marafiki wa hasara hao ninakataa. Vikundi vya hasara hivyo ninavikataa. Mikutano ya hasara hiyo ninaikataa. Sema, dakika yangu itakuwa na faida, lisaa langu litakuwa na faida, siku yangu itakuwa na faida, usiku wangu utakuwa na faida. Sema, niondolee mchana wa hasara Baba, niondolee usiku wa hasara. Sema, nimekataa roho ya hasara kuanzia leo na kuendelea. Maisha yangu ninatangaza yatakuwa ya faida, sio kwangu tu, hata kwa wote watakaonikaribia. Shukuru Bwana dakika moja, kwa sababu roho ya hasara Bwana atapambana nayo katika maisha yako. In the mighty name of Jesus, Lord God of Israel, I give all the glory, I give all the honor, my Master, King of Kings, you are the Lord. You are the King of Kings, you are the Lord of Lords. And there is none like you, dear Master, King of Glory. Shakaina gribahazekete yelebozia, lipayakutaribaburia na shadel, ravoki lavoki lavogida, ridayanta ridonia shadel, labinka stahil labahanda. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus.
Thank you, Lord. Ti-itherũ twĩ mũrata, hiyo chorus tu mara kama mbili, halafu ende kwa neno.